Tumeamua kufunga masijala hii ya jiji. Nimetoka kuweka makufuli, tumeifunga. Tunahamisha shughuli hizi za ardhi kutoka hapa kuja ofisini kwangu kwa waziri wa ardhi. Na shughuli hizi tumezitoa hapa kwa sababu huyu alionyosha mkono hapo 2017 nikimpa nafasi aelezee nakosa majibu mimi kama waziri mwenye dhamana ya ardhi. Na mimi ninao watu ambao wananisaidia. Yuko mheshimiwa naibu waziri naye hana majibu. Yupo katibu mkuu naye hana majibu. Yuko kamishna wangu naibu katibu mkuu hapa hana majibu. Yupo kamishna wangu ambaye ndo anatajwa na sheria ya ardhi hana majibu. Nikiwapa nafasi hapa umtaje mtu, utanitajia mtu ambaye sijawahi kumsikia tokea nizaliwe. Lakini mtu ambaye Dr. Samia akamwandika kazi ya ardhi ni mimi. Kwa lazima nitimize wajibu wangu. Kwa nilichokifanya, nimefunga masijala hii. Sasa tunaondoa huduma hii, tunaenda kuiweka chini ya ofisi ya kwangu pale ardhi. Na pale nimetoa maelekezo kwa katibu mkuu mwenyewe kusimamia hiyo shughuli, kuhakikisha watu wanapata haki zao. Dr. Samia ametuelekeza tusimamie haki za watu wake, na kazi hiyo tutaifanya kwa uadilifu mkubwa. Na ukisoma vitabu vyote vya dini vinaelezea kazi ya haki ni kazi ya kimungu. Kwa tunachowaomba leo ni siku ya Jumanne, tunaomba mtuachie Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ya Jumatatu tutafungua rasmi ofisi za ardhi pale ilipokuwa halmashauri ya jiji zamani. Tunaenda kujenga ofisi ya kisasa, itakuwa na jicho langu mimi moja kwa moja, itakuwa na jicho la katibu mkuu moja kwa moja. Tutaweka pale maafisa waadilifu. Binadamu wa siku hizi sio binadamu wa zamani. Tutaweka kamera zitachukua picha na sauti. Wakati wote nikiwa niko Dar es Salaam jimboni, niko kwenye ziara na uwezo wa kuingia kwenye simu yangu kuangalia ofisi ya ardhi Dodoma wanafanya nini. Sio wewe unapanga foleni hapa, mtu kwa ofisini anakunywa chai na chapati. Wewe uko hapo unauliza afisa, unaambiwa hayupo, kaenda site. Kumbe yuko pale ofisini anachati, anaangalia mtandao. Na wewe mwananchi ambaye ndio umetuandika kazi sisi tuliko serikalini, ndio unalipa mishahara ya hawa watumishi, umekaa hapo unateseka. Sio sawa. Huko tunakoelekea, tunataka ofisi zetu tuzijenge kwa mtindo wa kisasa, inaitwa Japanese style of office. Inakuwa mambo hadharani, hakuna vyumba vya kujifungia fungia. Hii sio hospitali ya magonjwa ya kina mama kwamba yanataka usiri wa mgonjwa daktari. Tunataka ukifika yule mkubwa kabisa, wako wazee hapa wana umri mkubwa. Zamani ukienda kwenye tawi la benki kumuona benki manager, yule branch manager ni kama kumuona rais. Siku hizi ingia tawi lolote la benki unakutana na meza ya manager amekaa pale, anaona huduma zinavyo. Tunatengeneza ofisi za ardhi za kisasa, ndizo reforms alizoelekeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunataka sisi tunaojiona wakubwa ndio wadogo na wakubwa zaidi ni ninyi. Ndiyo katiba yetu tuliyoandika. Nchi hii ni mali ya Watanzania. Kupitia katiba yenu mmetengeneza serikali na sisi tunapaswa kuwatumikia ninyi. Ndio maana neno la kumsaidia mtu kwenye wizara hii nimelipiga marufuku. Yuko mtu anakutumia message, mheshimiwa naomba nisaidie, ambia hapana. Sisi hatutakiwi kuwasaidia, tunatakiwa kuwatumikia. Kuanzia Jumatatu na mimi mwenyewe nitakuwepo, katibu mkuu, tutakutana pale ofisi ya jiji ya zamani kuzindua sasa rasmi ofisi yetu mpya, kuona huduma zinavyoenda, kusikiliza kero za wananchi. Lakini baada tena ya pale tutaanza tena kliniki nyingine maalum sasa Ya kujua tumeacha makovu kiasi gani na nani anaenda kufuta machozi sasa ya hivi vilivyolia kwa muda mrefu.
Daima lazima akili yako ijisensi kwamba badiliko lolote kwako ni darasa. Kwa hiyo kama mlivyosikia nikisema jana, Mheshimiwa Waziri, sisi makamanda wako tutakusaidia kwa udhati wa roho yetu.